Because you know me, money, I always go for it. Chapa video like this, I'm telling you, we hadn't even finished shooting. M-Pesa inatingika.
Ka, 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 ka.
Kaangaliana nikasema, where are we going? Twende Mombasa.
Thank you. Thank you though. Thank you for coming through, mazee, on quarantine.
Bro, how's COVID been treating you?
Huh?
How's COVID treating you, mazee?
Nadhani kwa kila mtu yani imemlemea. You understand? It's tough on everybody. Yeah, but we are coping because at the end of the day lazima gurudumu liendelee kusukumwa.
Kwa sababu ngoma yako moja kubwa zaidi ulitoa wakati wa corona, si ndio?
Unanielewa? Regardless. Yeah. Wakati wa corona. And it's sad kwa sababu sisi wenyewe tunajua jinsi tunavyofanya kazi, yani tungepata bookings nyingi sana. Maana tayari tulikuwa kwenye maongezi na watu like international gigs, unaona people were reaching out already, kila kitu. I remember when the first lockdown tulikuwa tunaenda Sudan, umenielewa? So hiyo yote ilikatiza na kila kitu, so unajua jinsi gani imetumiza sisi, umeelewa?
Wow, man, it's been crazy, eh?
Kiasi kubwa sana. And you know my album came out last year, ushanielewa?
Yeah.
And you can imagine all the hits that we did on that album, you can imagine. But now sahii yani corona imetuweka katika nafasi ambayo kwamba we only have to survive on royalties, umeelewa, na streams na vitu kama hivyo.
Lakini si kama wasanii, unajua sisi tushaanza kuelewa na kuanza kukubali kuwa itachukua muda sana hadi labda wakati tena tutakuja kuona watu kama 5,000 kwenye show.
Naam. Yeah.
Unajua itachukua muda sana.
Sana.
Wewe mwenyewe unajipanga vipi ili kukikawia sana, kwa sababu wanasema watafungua tarehe ngapi? 29th, eh?
But they umeongea, I don't know half of what you've said.
Okay, sawa.
Yes, yeah.
Okay, yeah. Yeah. Wanasema 29th wataongea.
29th of May is when it wataongea sasa tena. Yeah.
Yeah.
Hatujui watachokisema hiyo time. Unajua, we don't know what they'll say.
It's true.
So as artists, how are you guys planning, or you personally, how are you planning to cope with the new normal now?
Kama kawaida, you just have to have these side hustles. Umeelewa, zenye zinatia shilingi 2, shilingi 5. Umeelewa, mwisho siku, yani ujipange. Umeelewa? And me, I've been doing it even way before. You've seen me like trying to open some shops and stuff. You understand, back in Mombasa and all that. Kwa kuwa tu yani zilifeli kutokana na hiyo hali ya corona ilivyoingia, haimaanishi kwamba sina vitu vingine ambavyo najaribu kufanya.
Oh.
Umenielewa? Yeah, mwisho siku. So yeah, lazima tujifunze tu kucope nayo na we have to learn how to live with it. Maana sasa we ain't even sure kama
It's true.
Kutawahi funguliwa tena.
kutawahi funguliwa.
Now, I don't know, ulienda kwa DP Sato now wase.
Hakua.
Wow. Okay. So tuliona there.
No.
So okay, Khaligraph went and said DP Ruto, blah blah blah. You have to help us. Msee akasema, oh yeah, kujeni, let's talk, let's figure it out.
Yeah.
Now there were some guys who were left out who didn't make it into that meeting, and there are a lot of people who have some very strong comments.
Yeah.
Wase wanasema, oh, muliendea two handouts, you're selling out, musicians now, you're just jumping into this political agenda.
Yeah. Yeah.
Nini, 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 nini. When you saw that meeting happen, how did you feel about it?
Yeah. Yeah.
And did you think that probably there might be some fruits out of that? Ama wase walikuwa wanaenda kuchukua do tu?
You're really putting me in a very tight spot. Okay.
You're in a safe space, babe. Safe space.
Yeah, sure. And
Did you just call Otile baby? Okay, sawa, tuendelee.
I would say the respectfully, yeah. Mi nahisi kwamba ni chaguo la mtu kuamua kwenda unapo, kwa sababu wanasemaga mwisho siku haukatai wito, unakataa uitwalo. Umenielewa? Lakini mimi tu I was caught up, umenielewa? Nilikuwa na biashara zingine ambazo nilikuwa nakimbiza, maana nilipigiwa simu kabisa, mtu tofauti hata alinipigia simu.
You are too busy for the deputy president, my guy. Hey!
Not really, because unajua sisi kazi zetu, kazi zetu huwa saa zingine huwa ni vitu za mikataba. Umenielewa?
Yeah.
Yeah, and once you've signed the papers you have at the end of the day, umenielewa? Huwezi amka kesho ukasema kwamba oh, nimepata mkutano na, umenielewa bana? So I just had to commit myself.
Wow.
Wow.
Which is very, very good.
It's good. I mean,
Like personally, like I told you, it's the DP himself who called me and told me, I need you here.
yeah. Yeah. Hey, when I grow up,
And Why?
the deputy president will call me on this my telephone.
He called me and there was a lot that was discussed there.
I know.
Definitely, all people, so many people would see, you know what, politics, nini, handouts and all.
Yeah.
Actually, there was no handouts that were given.
Yeah.
Because one of the biggest things that he was talking about was how can we work within the COVID rules?
Yeah.
Is in my online shows, can you guys be able to do them? And you'll see a lot of them are going to come so that the artist will be in the lineup, wapate kitu kidogo Maisha iendelee.
I understand. And that's
Yeah, but you know, at the end of the day, my brother, it's not that I'm trying to differ with you at the end of the day, but you know, even me sometimes speaking out, I'm not speaking out for myself. You understand? I'm speaking out for the entire country. You understand? Because I think we as artists, like wale wasanii niliowaona pale ni watu ambao angalau hawawezi kosa mkate wa kila siku. Umeelewa? So even if the DP, yes, we appreciate the fact that, you know, he reached out akasema njooni tukae tuzungumze mwisho siku. But you know, when you say like wasanii waone vile watasaidika, we make it seem like it's about us, which we know, me deep down I know it's not about I know like kuna wasanii ambao wapo vibaya mwisho siku wanaweza take care of their families at the end of the day.
Kweli kweli.
Umeelewa bana? So even me speaking out, I know toka kabla hata watu waitwe tulikuwa tumebishana kirafiki hata na Khaligraph kwenye comment section, sijui kama uliona.
I swear I didn't, sikuona.
Yeah, yani mi malengo yangu, whatever is going on right now, like the country being on lockdown, it's all good. It's a good thing because you see how people are dying in India.
Out there.
Umeelewa? So me, I'm not, si ati kwamba nabisha kinachoendelea kwamba lockdown, ni kwamba watu wanapofanya lockdown lazima kuwe na mikakati na misingi ya kuhakikisha kwamba watu wako wanaweza tia mkate wa kila siku na maisha yao yasiyo mabaya.
Wow.
Yeah,
Hey!
That was really big.
umeelewa?
Definitely, lockdown has given you a chance to travel a lot and be able to do a lot of work with different artists.
No.
Kizz Daniel. Ah, yeah.
Yeah.
Kizz Daniel.
Yeah.
Bro, your new jam. Sisi ilifika hapa the first day, tayari we were already jamming to it because it's a good song.
Thank you, man. Thank you.
Inaitwa Go, right?
Thank you.
Yes, baby go.
Baby Go.
So nikuulize, uko na namba yake?
No.
Do you have his phone number?
Yeah, that's your type now, huh?
See, not no, it's not. Ah, relax.
That's your type now, huh?
There's someone we work with, ya anasema yani akiona Kizz Daniel dead on the floor. Ah, no, mi upenda vitu homegrown. Vitu tu za hapa tu yani Kenya.
Vitu hard.
Ah, la.
No, but that's what she said.
Allah!
That's what she said, yeah? Si amesema yeye anapenda vitu softi.
Nilisema vitu kienyeji.
Kienyeji ni nini? Kuku wa kienyeji usipomchemsha vizuri haumli.
Usipoichemusha haumli kabisa.
Haumli. Eh.
Kuku ya kienyeji usipoichemusha hauili.
Sawa,
Vizuri hauli.
Sura mbaya kama sisi.
kizungumkuti. Wewe venye umeanza kuwa light skin.
But then I just want to say something, yeah? Maze, I'm really proud of you, Maze. Just the other day, I'm just driving down, yeah?
Yeah. Yeah.
Here in West, yeah? Yeah, this Uhuru Highway, yeah? I'm going down and see, and I saw like a cool Mercedes Benz, man, a black one, yo. I'm like, who has this car? Who is in this car? Guess what? Ni Kamene, maze. So nikiangalia hivi naona mtoto gani mkali amewaka mle ndani. Ushanielewa?
Mtoto amewaka.
Ingia ndani.
Nikakaribia nikafungua.
Window.
Nilipofungua sema we drive kule. But she didn't know that it was me.
You know what I did?
You know?
You know what happened? You don't understand, okay?
Yeah.
So I'm huko, you guys, jam imeanza pale, sijui Kinoo, Kikuyu, Banana, who knows?
Yeah.
And I'm really trying to get home because I'm so beat. I want to get out of this traffic. So I'm trying to penya. No one wants to give me way. Then I see this fine white Beamer. Nikajua hapa hakuna mse wa Beamer. Apishe mse wa Benz. Ah, nikasema here I'm done. And then out of nowhere, you get this white Beamer stops.
Yeah.
And then this yellow face chomokas. I'm like, paka light skin ananipisha leo. And then I look properly. You know, I'm mi ni kipofu by the
Kipofu kabisa.
No. Oh, okay.
I can't see at all.
Okay. Sorry.
Naangalia hivi mazee, who is it? Otile. But then I was like, what's happening? Mdogo mdogo, I get a call. Hey, I said nilikuwa nasema huyu ni mrembo mgani anasukuma gari baridi hivi. I'm like,
Nashangaa mtoto gani amewaka huyu? Eh?
sema gari baridi.
Gari baridi.
Yeah, congratulations.
So I just want to say, man, I'm proud.
But she's earned it, eh?
Yeah, I'm proud, man, cause
Dem anasukuma job mbaya sana.
Thank you.
yeah, man, cause you know, like mi husemaga sisi we are people from the same struggle at the end of the day in the industry.
Oh yeah.
Umeelewa?
Oh yes.
So ndugu yangu namkuta kwenye game, ushanielewa, na ana mkono mkubwa katika mafanikio yangu, ushanielewa, ingawa haijalishi ni kidogo kiasi gani, ushanielewa bana.
Sana.
And amekuja nami akaniona nimekuwa nimejaribu nikapiga hatua, ushanielewa bana.
Yeah.
Sasa mimi pia nikiona ndugu yangu ama dadangu, umenielewa, amesukuma mchuma kama ule, lazima
Yes.
Unafurahia.
nifurahi, ushanielewa?
I remember when we used to share very little, eh?
Yeah.
And there's a day Otile told me, "Bro, vipi? Mazee, we kula lunch."
Yeah.
Ai, sema, man, God, This God that we serve is a true God. If one day you'd ever, ever know, so many people don't know. But truth is, the journey has been crazy.
But you, at the end of the day, I'll say this, yeah? Wewe nahisi kwamba yani una calling fulani hivi. Umenielewa bana? Sijui kama unajua. Sijui kama unachukuliaga poa ama wewe una calling fulani ambapo kwamba yani unakuta kwamba mtu akikupitia kwa njia moja au nyingine lazima atafanikiwa kitu.
Amen. It is so true.
Umenielewa? You see even what you are doing out there right now, mtu ukiona mgonjwa nini unajaribu kumsaidia, Wakenya wanakuja pamoja, si jambo la kawaida.
Thanks so much.
Man, bless up King, man.
Asante sana.
Usilie sasa.
Cheza ngoma bwana.
Ah, relax. Wacha tusikie udaku. I'm gonna play the brand new Otile Brown song, Kiss Daniel. Don't worry, I got that number for you. It's coming. Please drop it right there on the hashtag Kamene and Jalas. If there's something that you want to know about Otile the Brown, karangi ni yake, form ni aje, is he on the market or not? Do we still have love for exes? Me, I don't love any of my exes. So keep it locked. Don't go anywhere.
Kamene and Jalas.